Asalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano, siku ya Christmas ambapo Wakristo wote duniani wanasherehekea siku ya Christmas. Merry Christmas kwa watazamaji wote wa Toka Zamani TV, na kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika tume za Rais Samia Ngorongoro hadharani, habari katika ukurasa wa pili. JK asifu Wachaga kwenda kuhesabiwa, atamani wengine waige kupata maendeleo. Habari kamili imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mpango tofauti za dini vyama zisitugawe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Umeme waua watu 4 msibani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Ajali ya lori Costa ya ua 8 jeruhi 8 Tanga, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika bwana harusi alijiteka afikishwa kortini kesi ya milioni 3, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20. Aweso awafyatua wasimamizi mradi wa maji kwa Msisi, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake mbele. Habari picha ikionyesha baadhi ya wakulima wa mahindi katika kijiji cha Kigonsera, wilaya ya Mbinga, mkoani Ruvuma, wakisubiri kupima mahindi yao kwa wakala wa taifa wa hifadhi ya chakula NFRA kanda ya Songea katika kituo cha Kigonsera. Hivi karibuni NFRA imenunua tani zaidi ya 72,000 za mahindi katika msimu wa kilimo wa mwaka 2024-2025. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ajali zilivyoliza familia ya Christmas. Watu 12 wapoteza maisha, 4 katika ajali ya Toyota Coaster, 4 kwa shoti ya umeme wakifunga turubai msibani, tahadhari zatolewa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika nukuu hapa ya Albert Msando DC Handeni akisema ajali hii ni sababu ya uzembe wa dereva. Kwa sababu ya kujirudia rudia kwa uzembe nimemwelekeza OCD atakiuka sheria za barabarani eneo la Handeni, tutampandisha mahakamani na kuomba adhabu ya kifungo. 12 idadi ya watu waliofariki dunia katika ajali ya Toyota Coaster na shoti ya umeme iliyotokea msibani Tanga. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Gazeti Mwananchi limeandika baada ya Lissu Mbowe mchuano mwingine waanza Chadema, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Polisi mguu sawa sikukuu wasisitiza kulinda watoto. Dar es Salaam mikoani. Wakati wa Tanzania wakisherehekea sikukuu za Christmas leo Disemba 25, jeshi la polisi limewahakikishia usalama likiwataka wananchi kuchukua tahadhari, hasa kuwalinda watoto msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Matokeo ya uhalifu yamekuwa yakiongezeka, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Gazeti Mwananchi limeandika bwana harusi kortini kwa tuhuma za wizi wa gari, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika usiyojua kuhusu Buza kwa Mpalange kwa mama Kibonge, habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi usome kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. Ngorongoro wa mpatano Rais Dr. Samia ni kwa kutekeleza ahadi ya kuunda tume mbili za kushughulikia kilio chao. Wazee wa kimila waonya wanasiasa, wanaharakati, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Ajali za mwisho wa mwaka za tikisa nchi, nyingine ya ua 8 Handeni kwa siku 4 za ua watu 35, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
Chalamila tutunze amani wakati wa sikukuu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Dr. Mpango aongoza mazishi ya mama ORC, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Idadi ya watalii yazidi kuongezeka Zanzibar, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. RSF tunadhibiti kaskazini mwa Darfur, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Kuelekea sikukuu, wazazi walezi watakiwa kuwajibika, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nipashe Mwanga wa Jamii nalo mikononi mwangu lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Mbowe versus Lissu Lema, maombi yataiongoza kumpata aliye sahihi Chadema, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Gazeti limeandika ajali nyingine yachukua uhai wa watu 7 na kujeruhi 10, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Majambazi wazua taharuki mpakani, habari hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe limeandika mvua ya gharama mawasiliano kata 5 saa 72, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Nemke mguu kwa mguu na wapiga kelele Christmas, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bwana harusi aliyedaiwa kujiteka akosa dhamana kortini, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Samia aunda tume mbili kusawazisha kinachoendelea Ngorongoro, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Yanga yawaandalia wananchi zawadi ya Christmas, habari ni katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mbowe Lissu waitesa CCM, baadhi ya vigogo wahusishwa kuchochea kuni, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Panga la Samia la tesa mawaziri mwaka 2024 aliweweka matumbo joto, lingine laja, habari katika ukurasa wa 2. Kisa uchaguzi DC apopolewa mawe, zaidi ya 50 wanaswa kwa vurugu, wengine Christmas kulia porini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Raia Mwema, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni tahadhari, tutakiane heri Christmas, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Ukosefu wa maarifa janga kwa jamii, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tanzania yaalika Saudia kuwekeza, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti Uhuru kweli daima ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia atekeleza ahadi, aunde tume kushughulikia malalamiko hifadhi ya Ngorongoro, majina ya vigogo waandamizi ya chomoza katika tume hizo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Balozi Nchimbi, Kardinali Rugambwa wamubu wa Kimiti, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Baba harusi kortini kwa madai ya wizi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Dr. Mwinyi ashusha maagizo kuhusu hifadhi ya barabara, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Muhimbili na Mohas kuchanja homa ya ini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi waonya madereva matumizi ya pombe Christmas mwaka mpya, habari katika ukurasa wa 5. Mwenyekiti wa wafanyabiashara afunguka Kariakoo kuanza saa 24, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Tutazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe limeandika tutaendelea kujenga barabara kuimarisha usafiri, Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa 2. Dr. Samia ateua wajumbe tume mgogoro Ngorongoro, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti limeandika polisi yahimiza amani Christmas mwaka mpya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Othman, serikali itachukua hatua kuimarisha huduma za afya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni usalama unaanza na wewe. Jeshi la polisi lajipanga kuimarisha usalama katika sikukuu za Christmas na mwaka mpya, latoa wito kwa kila mwananchi kufanya shughuli zao katika mazingira amani, utulivu na usalama. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Dr. Mpango amwakilisha Rais Samia mazishi ya mama mkuu wa mkoa wa Iringa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Wanne wafariki dunia kwa shoti ya umeme msibani Tanga, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Bashungwa atoa onyo kali kwa madereva wazembe msimu huu wa sikukuu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani lenye katika ukurasa wake mbele limeandika Ramovic, huu ni mtego, Ni leo Jumatano, Dodoma Jiji dhidi ya Yanga, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Jamhuri Dodoma. Habari katika ukurasa wa pili. 9 mabao yaliyofunga Yanga katika mechi tatu za ligi kuu. Wamebana wameachia ni 1-0 mchezo kati ya Simba dhidi ya JKT Tanzania. Lakini pia gazeti hili limeandika ayo na safari ya mikasa hadi Russia kuzichapa, habari katika ukurasa wa 10. Amorim Rashford kuna mtu nyuma, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Saka kuzikosa mechi 10 Arsenal, habari katika ukurasa wa 18. Show za Boxing Day kesho Alhamis ni Man City dhidi ya Everton, Chelsea na Fulham saa 12 kamili jioni Stamford Bridge, wakati Wolves dhidi ya Manchester United ni saa 2:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Serengeti Boys wafuzu AFCON, Simba yaizima JKT jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga Dodoma kazi ipo. Habari hizi zote zimeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti ya Habari Leo. Habari Leo limeandika Shilole leza tamu chungu safari ya ujasiriamali, habari katika ukurasa wa 21. Marafei aridhia ujenzi wa viwanja, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti Habari Leo linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwa heri kwa sasa, nikutakie Christmas njema.